Liwe. Neno letu la leo tunalipata katika kitabu cha Mark chapter 5, na ningetaka tuanze hapo mstari wa 25 mpaka 34. Naomba tusomewe kwa Kiswahili sanifu, na kwa neema ya Mungu, Mungu ataweza kunena na sisi kupitia neno hili, sababu ana mpango mwema na sisi.
Marko 5 kuanzia mstari wa 25 hadi 30.
Yes, ndiyo, 34.
34, samahani. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12
Ndiyo. Muda wa miaka 12 akitokwa na damu.
na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi,
Aliteswa sana kwa mikono ya matabibu akitafuta msaada wa uponyaji. Alipitia mikono mingi.
amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo,
Alikuwa amechukuliwa vitu vyote alivyokuwa navyo kwa sababu alikuwa anahitaji uponyaji.
kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa baya.
Lakini jinsi alivyozidi kutoa na kutibiwa na matibabu mengi ya kila aina, ndivyo alivyozidi kugonjeka.
Aliposikia habari za Yesu,
Aliposikia habari za Yesu, sasa hapo ndio maneno iko. Habari za Yesu ni muhimu sana.
alipita katika mkutano kwa nyuma,
Alikata kauli, nitaenda kumwona Yesu, na akatokezea mkutano na nyuma,
akaligusa vazi lake,
akaligusa vazi la Kristo Yesu,
maana alisema,
maana alisema,
nikiyagusa mavazi yake tu
nikigusa mavazi yake Kristo tu nitapona.
nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Ndiyo, ndiyo,
Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa?
ndiyo, ndiyo,
Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya.
Binti, imani yako imekuponya.
Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Enenda zako kwa amani, uwe mzima, kusiwe na msiba kwako tena. Unakumbuka 2 weeks ago nilikuwa nimehubiri mambo ya kuwa na kuamini neno la Bwana na kuamini mtumishi wa Mungu, neno la mtumishi wa Mungu. Faith is the key in this life. Faith. And exactly faith in Christ Jesus. Because Christ Jesus is the answer. Hallelujah. Leo nazungumza na watu wameteseka, wametaabika kwa mikono ya watu wakitafuta msaada.
Amen.
Na ni vizuri sababu yeyote ambaye anataabika akitafuta msaada, anapoupata anaelewa vizuri sana nimepata msaada wangu wapi. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Lakini ukimpa mtu msaada wala hakuuhitaji, hata baada ya kumpa msaada ataendelea kuwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa sababu hii ni vizuri sana mtu afike mahali afahamu kwamba anahitaji msaada katika lile jambo analipitia. Na ninafahamu kwamba tumepitia mambo tukitafuta msaada fulani na tumeanguka kwa mikono ya aina mingi tukidhani kwamba tutapata msaada. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini ukweli ni kwamba inahitaji hatua ya imani yako pekee, na imani hiyo iwe ni imani kwa Mungu mmoja ndani ya Kristo Yesu. Katika Bible study yetu leo in the book of Ephesians imetuambia kwamba chapter 1 imetuambia kwamba alitiisha vitu vyote vya enzi mbinguni na vya duniani chini ya Kristo, na imetuambia kwamba vyote tunaweza kusipata katika Kristo kwa sababu zimewekwa katika Kristo. Na hapo ndipo huyu mama alifika akafahamu, baada ya kuwa hana kitu cha kulipia.
Na ana chochote, ana saka hata ya kwenda kwa Yesu. Na kwa hivyo akajua kile nitafanya, because I'm the one, I know the problem I'm going through and I believe this man is the answer of my problem. Aling'ang'ana kwa imani, akapasua kwa imani, akapambana kwa imani, akapenya kwa watu wengi, umati wa watu kwa imani, akiwa ameamini tu, ugonjwa wangu sitaweza kumwambia Yesu sababu una aibu, sitaweza kuunena sababu watu wataelewa hii harufu wanasikia nikipita ni mimi na nitaaibika. Kwa hivyo nitaamini nitakapogusa vazi lake nitapokea uponyaji, sababu alikuwa amesikia sifa za Yesu na matendo yale Yesu ameyatenda kwa watu. Na kwa hivyo ni vizuri sana wale watu wanapokea miujiza na maajabu katika Kristo, ni vizuri waende wayatestify. Haleluya, waende wayatestify.
Amen.
Kuna mji mmoja ulikuwa unaitwa Samaria, uliokoka kutokana na mama mmoja ambaye alitabiriwa na Yesu, akamwambia mambo ya sirini kupitia unabii, na kwa hivyo akapata kuenda na kuwaambia watu wote wa mji, na maandiko inasema Yesu akakaa pale, wakamkaribisha siku 3 na watu wengi wakaamini. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kwa hivyo hii ndiyo nafasi ya wewe kuhubiri injili ya Kristo unaposhare kile Mungu amekufanyia na vile ulikuwa umefika mwisho. Bwana Yesu ainuliwe. Na hivi ndivyo huyu mama alikuwa amefika mwisho na alikuwa amegharamika kwa mali yake yote kwa matibabu, lakini maandiko inasema jinsi alivyotafuta matibabu na kulipia ndivyo alivyosama kwa ugonjwa ule mpaka mali yake yote ikawa imekwisha. Sometimes kuna salvation katika kufika mwisho. Hello?
Hello.
Kuna wokovu katika kufika mwisho, na ni vibaya na ni vizuri kugeukia mtu Mungu wakati umefika mwisho, sababu ukigeukia Mungu wakati umefika mwisho si rahisi kumwacha Mungu. Haleluya! Lakini ukienda kwa Mungu wakati bado unaamini una uwezo, bado unakosanga kuchukua kile umepokea kwa umuhimu sana. Bwana Yesu ainuliwe. Hata katika maisha ya wokovu, wale walikuja ndani ya Kristo wakiwa wametekelezwa na dunia na kukanyangwa na dunia mpaka wamefika mwisho, wamekata tamaa ya kuishi, au watu heshimu wokovu. Haleluya! Lakini wale wameokoka tu na wanaona kana kwamba walikuwa tu wako sawa na wangeweza kuendelea na maisha bila Yesu, wanakuwa na tatizo kubwa sana ya kudumisha wokovu, unless wakutane na injili kamili ya kwamba Kristo alilipa gharama kwa kila binadamu ili asiangamie. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Mama huyu aliteseka katika kutafuta matibabu. Wengi wetu tumeteseka katika kutafuta hitaji fulani. Kuna mtu amekopa pesa hapa na pale akiweka biashara na ile biashara anaweka inaisha. Haleluya! Bwana Yesu ainuliwe. Anaweka biashara, unakopa tena, unaweka biashara nyingine inaisha. Huyu unapata amefika mwisho upande wa kibiashara. Kuna mtu ako kwa ndoa ya kwanza, ndoa ya pili, ndoa ya tatu, akija kuokoka ako kwa ndoa ya sita, anajaribu kupambana aone kama hizo ndoa kuna moja itastawi ili awe mwenye ndoa. Bwana Yesu ainuliwe. Si kama kuna mtu naongea na yeye.
Amina. Yes.
Kuna mwingine anajaribu kutatua shida hili ama lile, na amelijaribu kwa mara kadhaa na kwa gharama kubwa sana, lakini athari anagharamika bila kuona mazao ya kile anafanya. Haleluya!
Amen.
Unapata kuna tatizo la moyo ambalo limefika mahali huwezi share na mtu, because umekuwa ukishare na watu na wanakupa advice, enda kwa yule, enda kwa yule.
Yeah.
Na unajua hata makanisa ya sasa imegeuka kana kwamba ni uganga, na ninaomba Mungu atusaidie na hekima na maarifa, sababu hata Wakristo wanatembea kanisa moja na lingine wakitafuta pasta mwenye nguvu ya shida yake.
Oh, yeah.
Bwana Yesu ainuliwe.
Mm-hmm.
Lakini nataka kuambia mwenye nguvu ya shida yako ni Yesu Kristo.
Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Kristo Yesu ndiye alikufa akabeba msalaba kwa sababu ya maisha yetu.
Mm.
Na kama kuna mmoja unataka kumwendea ni Yesu Kristo.
Oh, yes.
Badilisha kuwaendea watu, sababu ikiwa imani yako iko kwa Mungu, hata funda itatumiwa kuleta msaada kwako.
Oh.
Haleluya. Haimaanishi kwamba inahitaji upatane na pasta mwenye nguvu sana ili upate msaada, lakini unahitaji muamini Kristo mwenye kulipa gharama ya maisha yako ili upate msaada wako.
Oh. Amen.
Ukiwa umemwamini Kristo, atatumia hata mtoto wako kukuponya.
Yes.
Katika kitabu cha Second Kings tunamuona kijakazi mmoja aliyekuwa ametoka kwa vita kule Israeli na akapelekwa kwa Wasiria, akimwambia mama mke wa bosi yake, ingekuwa afadhali kama bosi yetu angetembea Israeli akutane na mtu wa Mungu Elisha na angemponya.
Mm. Mm. Oh.
Haleluya. Na kweli kwamba Naamani wakati alifunga safari na kwenda kule alipata. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Lakini nataka tufahamu kwamba enzi za Elisha, Kristo hakuwa amesulubiwa, Kristo hakuwa amelipa gharama. Haleluya. Na kwa hivyo Mungu alijidhihirisha kupitia Elisha na hata leo anajidhihirisha kupitia wanaume. Haleluya.
Amen.
Lakini ni vyema imani yetu iwe kwa msingi wa kumpenda Kristo na kumwamini Yesu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Katika hilo jambo unapitia na katika hiyo changamoto unapitia, mgeukie Yesu Kristo.
Amen.
Umebakisha kumdhihirisha Kristo about your business.
Uh-huh.
Imebakisha kumdhihirisha Kristo kwa ajili ya hiyo ndoa yako.
Mm.
Imebakisha kumwamini Kristo kwa sababu hiyo ugonjwa. Imebakisha kumwamini Kristo kwa sababu hiyo familia yenu.
Yes.
Umebakisha kumwamini Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Nasema hivi, we have some challenges. Kuna mtu anapitia challenge za ugonjwa, kuna mwingine anapitia challenge za uhitaji wa mtoto, mwingine anapitia challenge za uhitaji wa ndoa, mwingine anapitia challenge, haleluya, hizi na zile.
Yes.
Na kwa hivyo hizo challenges zinaweza kufanya ama kusababisha utembee mbali mbali ukitafuta msaada kwa watu wengi. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Lakini leo nimekuja kukuambia the time has come for us to reach to our help, who is Jesus Christ. Go to Jesus. Mwendee Yesu, ndiye ako na msaada wako.
Whoa. Yes.
Muamini Yesu, mtumainie Yesu, ndiye ako na msaada wako.
Mm. Mm. Oh, yes.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na Yesu atatumia mtu wa Mungu yoyote. Ni vizuri sana na ni muhimu sana mpendwa, uweke imani yako kwa Yesu, sababu Kristo tayari ametufia msalaba, ameubeba. Angojei kuubeba msalaba, angojei kukufia, amekufia tayari.
Mm.
Haleluya! Na yeye ana jibu lako, sababu huyu mama aliweka imani kwa watu na alihangaika. Maandiko inasema mali yake ilikwisha. Put your faith to Jesus.
Oh, yes.
Jesus is alive today. Jesus is here, is available.
Oh, yes.
Anapatikana.
Amen.
Muamini yeye, mwendee yeye, anapatikana. Haleluya!
Oh, yes.
Wacha kuondoa imani yako kwa Yesu, sababu utakuliwa, utakuliwa. Bwana Yesu ainuliwe. Utakuliwa, utakuliwa. Bwana Yesu ainuliwe. Huyu mama alikuwa amepoteza mali yake yote, imekwisha, akitafuta uponyaji wa bleeding na hakuwa amepata. Bwana Yesu ainuliwe. Na akafahamu kwamba Yesu ako katika taifa letu na anapatikana, na kwa hivyo akachunguza ni wapi Yesu ako na mkutano, na akajua ni wapi Yesu ako na mkutano, akaamini, siwezi mueleza ugonjwa wangu na aibu. Kuna mambo huwezi share. Haleluya. Sometimes hata kuna watu wanakuja tunaposhare nao kwa one on one, namwambia sababu najua ataongea, namwambia this thing is between me and you and God.
Don't share. But me, I will keep praying for you. Hallelujah. Na ninafikiri nimeaminika kwa hilo. Bwana Yesu ainuliwe. Na ni vizuri mpendwa ufahamu kwamba Kristo alikufia na alikufa ili upate kile ambacho unahitaji. Msaada wako una Yesu Kristo. Millions of people walikufa wakingojea Kristo Mesaya ili wapate msaada. Sisi tuko na bahati, tumesaliwa katika kipindi cha Kristo Yesu, na kwa hivyo tunao msaada, tunayo. Haleluya! Na ndio sababu nilikuwa nimesema kitabu cha Hebrews kisomo, na ningesema sasa kisomo tena, Hebrews chapter 4 verse 16. Because you need to know your helper, it is Jesus Christ who have everything you need. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe.
Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri,
Tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri,
ili tupewe rehema
ili tupewe rehema
na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kitu cha kwanza tunahitaji kurehemiwa na Mungu. Hiyo inamaanisha nini? Kukikaribia kiti cha neema ni kukubali Kristo aliyetindikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Hiyo ndio kukaribia kiti cha neema, ili tupewe neema, tusamehewe dhambi. Tukishasamehewa dhambi tuwe watoto. Tusomee Yohana 1:12. Nataka ufahamu kwamba msaada wetu umepatikana, hatungojei kuutafuta, unapatikana sasa. Ni uchukua hatua ya imani.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Wa kufanyika watoto wa Mungu,
ndio wale walioamini jina lake.
Ndio wale walioamini jina lake. Unaona sasa, wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa watoto wa Mungu, ndio wale walioliamini jina lake Yesu. Hapo ndipo msaada wako unapatikana. Kikaribia kiti cha rehema, mkubali Kristo, muamini Kristo. Haleluya!
Amen.
Sababu ako available, anapatikana, anaponya biashara, anaponya ndoa, anaponya familia, anauisha, anabadilisha mambo.
Amen.
Ukiwa na Yesu, maadui zako watasarenda chini ya nyao zako, sababu yeye ndiye Bwana Mwokozi na Mtetezi.
Oh yeah. Amen. Amina.
Ningetaka ubadilishe imani yako, uitoe kwa vitu. Usisemange nitafanya hivi ningekuwa nimepewa. Umepewa. Ukisha kuwa na rehema, umepewa vyote. You can prosper through faith. You can prosper through believing Jesus Christ. The doors, they can be open for you. Zinaweza kufunguliwa zote hizo milango kwa sababu ya kumwamini Kristo.
Amina.
Mama huyu akapenya na uchungu wake. Sijui unapitia nini, sijui una uchungu upi, sijui ni wapi umetekelezwa, sijui ni wapi umelipia gharama, wala hukuona mabadiliko. Nataka kuambia kwa Yesu kuna mabadiliko, kwa Yesu kuna msaada wako, kwa Yesu kuna uponyaji, kwa Yesu biashara inanawiri tena, kwa Yesu madeni inalipika, kwa Yesu kuna msaada. Njoo kwa Yesu, mwamini Kristo kwa hiyo tatizo. Mwamini Bwana, amini Bwana Yesu kwa tatizo hilo unaendea. Amini Bwana Yesu kwa sababu ya nyumba yenu. Amini Bwana Yesu sababu ya familia yenu. Kuna jibu mpendwa. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ndiyo generation ile inastahili kuoneshana miujiza mikubwa, lakini tatizo letu ni kwamba tunamhitaji Yesu part time. Tunamhitaji sababu kuna shida imetokea hii, alafu shida hiyo ikiisha tumemweka chini, tutakuja kumhitaji tena tatizo lile likitokea. Watu wengi wale wamepokea miujiza mikubwa ya uponyaji hawako hapa. Bwana Yesu ainuliwe. Na hata wale wengine wachache wamebaki hapa walipokea, bado hawatoi ushuhuda. Mimi nahubiri Biblia, wewe unahubiri reality. Unaweza kunyamasisha watu na wamwamini Yesu kuliko mimi nahubiri Biblia. Na ikiwa umekutana na muujiza wowote, ni rahisi sana kwako, injili yako ni direct kwa mtu.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na hiyo ndiyo njia Mungu amekuita nayo ili uweze kuhubiri Injili kupitia hiyo muujiza. Ni nani yako hapa na anajua kwamba Yesu ni mwaminifu, ashainitendea? Bwana Yesu ainuliwe. Unaona kanisa mzima, sisi wote tuna shuhuda kwamba Kristo once in time ashaikutendea muujiza.
Yes. Oh yes.
Si umwambie haleluya?
Hallelujah.
Yes. You know, the miracles we receive every day, if we can begin to testify, many people can believe Jesus than reading Bible. Because many people, they don't believe Bible because they say, hao walitendewa, hao wa wakati gani?
Ule.
Hawana ufahamu kwamba wanatendewa sasa. Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Lakini wewe unaufahamu kwamba Yesu anatenda. Wewe unaufahamu kwamba mtu aliye na tatizo akiamini Kristo na amwendee atatendewa. Si unaufahamu huo? Kwa nini usimhubirie yule ambaye hana ufahamu huo ili apate kujua? Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. I want to tell you, any miracle happening in your life is a book written to you for you, you may read it to people. Haleluya. Enda usome hicho kitabu kwa watu, wasomee watu, wacha watu wajue nguvu za Bwana, wacha watu wajue Kristo anaishi, wacha watu wajue anatenda kazi. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini nimekuja kukuambia, chini ya mahangaiko ambayo umehangaika, mkabidhi Yesu hiyo mahangaiko. Hiyo ndio ujumbe wangu wa leo. Mkabidhi Yesu hiyo mahangaiko. Penya kwa imani, mwambie Yesu, ulinitendea wakati fulani, na hata sasa nakuamini kwamba utanitendea, na ninakuamini kwamba jambo hili halitaendelea kuwa hivi, sababu umetenda. Na tangazia mabiashara ambayo yameanguka, mwamini Yesu. Mimi nimemwamini Yesu, nawe mwamini Yesu, yatafufuka. Maisha yako itafufuka, ndoa yako itafufuka, kila kitu chako kimeangamia kitafufuka. Mwaminie Yesu, mwambie Yesu, nasema mwambie Yesu, na kuamini leo kwa tatizo hili nitatulie, kuwa msaada wangu, nipiganie kama vile ulifanyia huyo mama. Pesa yake na mali yake iliisha kwa waganga. Nataka pesa yangu nikutumikie nayo. Haleluya, haleluya. Nimekuja kufahamu kwamba sisi Wakristo tunafanana hivi, kama mtu ambaye amepoteza kitu kiko mkono wa kushoto na anakitafuta na mkono wa kulia, sema sasa nimeweka wapi? Hivi ndivyo tulivyo. Tunaye matibabu halisi ambayo ni Yesu Kristo. Haleluya. Lakini tuko tunaenda kuangalia msaada mwingine. Kukutana na Yesu hukuhitaji Pastor Peter. Haleluya. Ulihitaji kumwamini hapo uliko na kumgeukia na kunena na yeye. Na unamwambia nimekugeukia na kutoka saa hii nakuhitaji na ninakuamini. Na kwa hivyo ukija kwa Pastor Peter anakuongezea hiyo imani. Bwana Yesu ainuliwe. Na anarudi anatabiri juu ya maisha yako hayo ulikuwa unapitia ambayo hakuyajua, akitumiwa na Roho wa Bwana. Na kutoka hapo milango yako inafunguka. We need to believe Jesus.
Amen.
We need to go to Jesus.
Amen.
Twende kwa Yesu. Tumwendee Kristo. Chukua mzigo yako yote, muendee Kristo. Yeye ndiye ako na jibu. Haleluya. Yesu ako na jibu. Haleluya. Leo atakupa jibu. Haleluya. Ana jibu la ndoa, ana jibu la biashara, ana jibu la vipawa, ana jibu la imani, ana jibu ya familia, ana jibu ya maisha yako, ana jibu ya madeni. Yesu anajibu juu ya watoto wako, juu ya masamini. Yesu ako na majibu, ana majibu ya hiyo homa, ana majibu ya hiyo deni, ana majibu ya hiyo maisha, juu ya hiyo uchungu. Yesu anajibu. Mwendee, mwamini yeye, anajibu maisha yako leo hii, atakupea, atakutendea, atakutimizia, atakuinua, atakupea nafasi ya pili, sababu yeye ni Mungu, si kama mwanadamu. Haleluya! Bwana Yesu ainuliwe. Sijui nini umepoteza.
Haleluya. Usipoteze ingine. Mwambie jirani usipoteze ingine. Mwambie usipeleke ingine huko. Mwamini Yesu na maisha yako itapona, itabadilika, itainuliwa. Shida yetu ni imani. Haleluya. Ni imani. Shida yetu ni imani. Bwana Yesu ainuliwe. Imani. Bwana Yesu apewe sifa. Mwamini Yesu. Mwamini Kristo. Haleluya. Mwamini Yesu. Mwendee Yesu. Simama mahali uliko. Nataka tuongozwe hapo na worship.